Njoo huku, njoo huku, njoo huku nikakufiche. Twende. Wai, we, wai. Kaa humo humo, kaa humo kwenye kabati, usitoke. Na naomba usitingishe hata vyombo. Ngoja mimi nikamwangalie. Ukae kwa kutulia, umesikia?
Sawa, sawa.
Usitingishe vyombo.
Lakini nimekaa vibaya sana.
Wewe jikaze, mimi naenda kufanya mpango huko, umeelewa?
Sawa, nimekaa vibaya sana. Fanya mpango hata nitoke mlango wa nyuma.
Au usijali, sawa.
Sawa, niko vibaya sana.
Haya. Acha bwana mimi niende, atagundua. Wao, mme wangu, karibu.
Nani mume wako? Kuanzia leo usiniite neno mume wangu tena.
Hapana mme wangu, usiseme hivyo.
Sitaki uniite jina lolote lile mimi.
Usinifanyie hivyo mwenzio.
Unasikia? Nisikilize nikwambie kitu. Kuanzia leo mimi sio mume wako tena. Hata kama tukikutana njiani, usiniite Juma, usiniite mume wangu, niite Bwege.
Usiseme hivyo mme wangu, usiseme hivyo mme wangu.
Niite Bwege. Mimi si Bwege. Mimi si Bwege.
Hapana, wewe hukuelewa vizuri.
Mimi sitaki usiniambie wala sihitaji ngonjera zako. Nisikilize kwa makini. Unajua hapa nilipo kwanza nishavurugwa sana. Mpaka sasa sina kazi, sina ofisi, sina mwelekeo. Naomba nikuambie kitu kimoja cha msingi. Nahitaji unipe taarifa kwamba labda ulichokamilisha, umekusanya nguo zako na matambala yako yote unipisha hapa nyumbani. Kiukweli nakuona wewe kama vile ndo kila kitu, ndo chanzo cha poromoko langu na kila lililo baya upande wangu. Nakuchukia sana. Tena sana tu Ana. Sana tu. Sijui kwa nini uliingia kwenye maisha yangu. Hivi kwa nini Sofia aliingiwa na huruma ya kukuleta hapa nyumbani? Na hisi Sofia singekuleta hapa nyumbani, Ibilisi asingenipanda na kukutamani, shetani mkubwa wewe. Hebu angalia mlivyoharibu maisha yangu wewe na mbwa wako Katunzi huyo. Kwanza Katunzi na hamnaye sana. Siku nikimtia kwenye mikono yangu, siku nikimtia kwenye mikono yangu, au siku nikionana naye, ama zake ama zangu. Nasema hivi, kwa sasa sina kitu cha thamani nachojutia kwamba labda nikitoka nikienda gerezani nitakuta kimeharibika au kitanilaumu. Mke wangu mpenzi hayupo, sina mtoto, sina kizazi, sina wazazi, sina chochote kile mimi nachoweza kukiona cha thamani. Wa thamani alikuwa Sofia tu peke yake na mtoto ambaye angemzaa. Najuta kwa kweli, najuta, sitaki kukuona kabisa, sitaki kukuona. Naumia sana, naumia sana. Niache, niache. Hapana, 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 hapana kabisa. Kumbe ndio mambo yashakuwa hivyo, mambo yashakuwa hivyo. Hamna, hamna. Sasa hapa niruke dirishani jamani. Mungu nisaidie. Mungu ukiniokoa hapa sintorudia ujinga huu tena. Nikiepuka kwenye ile shimo la huyu simba. Kumbe Juma akawa simba kiasi hiki. Oh Mungu wangu, leo nitauawa. Nitauawa Mungu wangu. Mungu wangu nitauawa. Hey, Mungu wangu ukiniokoa hapa naahidi sintorudia tena. Hey, Mungu. Mungu ukinisaidia hapa, ukinipitisha hapa, ukinipitisha hapa. Hey, naahidi sintorudia tena. Nimeanza kugusa vyombo. Hey, mama yangu, mama yangu. Hey, wakisikia huko sitakuwa mtihani. Kucha nikae kwa kutulia.
Mme wangu, naomba nikakuandalie maji ya kuoga.
Sihitaji,
Kumbuka, hatua uliofikia sio nzuri. Mimi nataka upunguze hasira mme wangu.
ndio nayotaka mimi. Ninachokihitaji kwa sasa sio kuoga, heshima yako, penzi lako, chakula chako, chochote kutoka kwako. Ninahitaji kuona unatoka hapa. Hiyo ndio furaha yangu. Sihitaji chochote kile tofauti na kukuona unaondoka kwenye nyumba yangu. Nimesema hivi, uondoke katika nyumba yangu.
Mme wangu.
Kwanza unanigasi sana hapa. Naenda kulala nisikukuta hapa. Ondoka hapa, sitaki kukuona.
Mme wangu umebadilika.
Sitaki kuiona sura yako, sitaki kuiona sura yako. Mtu ambaye huna shukurani.
Nisamehe tu.
Shukurani ya punde imekuwa mateke kwangu. Imekuwa mateke kwangu na kuuliza.
Hapana jamani, mme wangu.
Basi naenda kupumzika, naenda kupumzisha akili yangu. Akili yangu imechoka sana.
Kapumzike mme wangu.
Sasa sihitaji kukuona hapa tena. Na nikitoka nitamuita mlinzi akufanyie kitu cha ajabu sana ambacho hujawahi kufikiria anaweza akakufanyia mlinzi huyu.
Juma, siwezi kuondoka hapa, labda uniue. Yaani nimezoea maisha mazuri hivi, niende kwa shangazi kwenye kunguni, siwezi, labda uniue. Nakwambia labda uniue, na najua unanisikia, siwezi kuondoka mimi hapa.
Niende kwa shangazi? Yaani kwa shangazi kuna kunguni hivyo. Kama shangazi mwenyewe alinitelekeza toka nipo mdogo. Mpaka sasa hivi hajui nakula nini navaa nini, eti sasa hivi nirudi kule. Siwezi. Mimi nimezoea maisha mazuri. Sasa vipi mpenzi, mbona una haraka hivyo? Hatuongee mawili matatu kuhusu ndoa yetu. Unataka kweli uniache loji peke yangu? Hatuongozani?
Kai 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 kai. Ila wewe aisee aisee. Ati unajua kabisa kwamba mimi ni mkurugenzi mwenezi. Ati unajua kabisa hilo. Sasa tunaanzaje kuongozana? Hebu kaa utulie. Ati unasikia? Mimi unajua hivi haya maeneo watu huwa kila mtu anatokeaga njia yake. Alafu nikwambie kitu ambacho ukijui. Mambo mengine tutaongelea ofisini aisee. Si unajua sasa muda wa kazi. Hebu acha mimi niwahi. Ati unajua mimi ndo muhimili wa ile kazi ya kule. Bosi hayupo, mimi ndo nasimama badala ya bosi. Hebu sasa hebu jitulize kwanza. Ila mambo mengine tutaongea ofisini, aisee utanikuta. Wewe malizia uoge nini, wewe utanikuta huko baza.
Eti anaka. Haraka imepatikana baada ya kumaliza shida zako eti? Yaani wanaume sishangai. Shetani wenu wote ni mmoja. Ngoja niamke niende kazini. Si nikachelewa akanianzishia bure.
Na mabinti hawajielewi kabisa hizi. Eti mambo ya ndoa. Sasa mambo ya ndoa mimi, uniambie mambo ya ndoa mimi mtu wa miaka 70. Hii ndoa unaniambia leo kuzeeni haizayati kai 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 kai. Eti unje tuongee mambo ya ndoa. Ndoa gani tena aisee? Ai, ai, ai. Na huyo anayenisimamisha nani tena? Ati ni trafiki au? Ah, huyo binti ana shida gani? Hapo acha nisimame tu bana. Acha nisimame bana.
Babu, shikamoo.
Ati babu shikamoo. Babu wa zako zangu ni aje? Ati unasemaje sasa? Ati mimi najua ni trafiki kumbe ni mtu umekuwa ni wewe tena. Unasemaje sasa?
Mheshimiwa, samahani. Boss Kazola yupo? Maana nilikuwa nahitaji nifanye usaili, nimeenda ofisini kwake sijamkuta. Nilikuwa natafuta kazi.
Sasa wewe ati unaanza kuongelea habari za bosi Kazola. Unaposema masuala ya kazi nione mimi. Mimi ndo nahusika na apartment zote pale ofisini aisee. Alafu swala la bosi Kazola unakiliongelea swala. Yule ni mkurugenzi wa ngazi za juu sana. Hawezi akaongea na watu kama nyie. Yaani nyie na bibi mnaongea na zizi. Mimi ndo nakuunganisha na bosi Kazola. Bosi Kazola yuko zake huko kwenye fungate na mke wake. Wanakula fungate, wako Uingereza, wakitoka Uingereza wanaenda Marekani, wanaenda Singapore. Unadhani anakuja leo huyu? Wanaenda kula maisha kila siku wanapanda ndege. Au watu wako mbali bana. Zungumza na mimi aisee. Sio unaanza kurefusha mdomo bosi Kazola, bosi Kazola. Kazola kitu gani? Kazola ni ngazi za juu sana. Ili umuone lazima uanzie ngazi za chini kama zizi. Sio umenielewa? Alafu masuala ya kuja kutafutana barabarani sihitaji. Au pajua ofisini, nitafuta ofisini, tafuta contact zangu over. Sihitaji usumbufu aisee. Ala. Eti unaanza kuniambia mimi mambo ya bosi Kazola hapa. Bosi Kazola kitu gani? Au unanitaka tu? Unajua watoto wa kike siku hizi mnanishobokea sana. Si nyota ndio ishawaka. Ala aisee bana. Ukishapendeza kila mtu anakuita, kila mtu anakuita. Mwanzo wa mkuniona kwenda zako huko, au unachunguza tu maisha ya watu, umbea tu muone.
Kweli jamani, Boss Kazola, Boss Kazola umeenda Uingereza na Sofia, umeniacha mimi. Kwani jamani mimi nimemkosea nini Mungu? Nahisi kufa jamani, nahisi kufa mimi. Mnaendaje jamani, unaniacha mimi, unaenda na Sofia, sijui mtarudi lini. Kazola utaniua, utaniua,